Aya, asante sana mtazamaji, shukran za dhati kwa kuendelea kutazama Kimasomaso. Naitwa Lofty Matambo, niko na wachangiaji wangu hapa, Evelyn Ogendo mwanasaikolojia, Babu Akasiaka mshauri maji makuu, na Juliet Riziki Baya mheshimiwa kutoka kaunti ya Kilifi na kisa chake, na vile vile kuna washiriki wangu hapa ambao wamefika kutoka maeneo mbalimbali ya Nairobi. Swali mitandaoni tunakuuliza, je, ni kipi hufanya marafiki kurekodiana na kuanikana parwanja mitandaoni na hadharani? Sijui kama kunayo sababu moja ambayo tunaweza kuitaja kwamba hii inafaa, wacha wafanye hivyo ama namna gani. Wacha nichukue maoni yenu kabla ya kuja hapa mbele kwa wachangiaji wangu.
Asante. Ni Sylvia Masi Kibet. Mi naweza sema mwanzo ni wivu, mwenzako anaona pengine anaweza inuka kushinda, ama ni chuki. Pengine kuna siku uliwahi mfanyia tendo fulani, ndio maana alilipiza kisasi.
Kisasi.
Naam.
Aha. Twende kazi.
Sasa kitu moja inaweza fanya hiyo kuanikana hiyo ni wivu ama na kuchukia, kwa sababu kama nakuchukia nitataka sana uende down, ndio maana nitakuanika. Maybe tulikuwa tuna communicate, maybe kama venye umesema Willy Paul alianikwa na mpenzi wake, so maybe they were in love. So huyo dem alipoona Willy Paul amenini amemtema, akaona njia mzuri ya kumuni.
Naona sasa unatumia ule msamiati kabisa ambao unahitajika katika hicho kisa.
Eh?
Aha.
Sasa Sasa venye huyo dem alitemwa na Willy Paul, na si unajua Willy Paul ni musician nako anajulikana sana.
Akamtema.
Ako famous, so akaona the only way to kunini sasa
Kupambana naye, kulipiza.
kupambana na yeye, kumlipiza kisasi ni kumwanika ile conversation yenye walikuwa wameongea kwa sababu ya kuwa amemhurt.
Aha. Aha.
So ni chuki.
Kwa hivyo watu ambao si mashuhuri huwa hawaanikani.
Sasa sisi hapa hivi sasa nani nikimwanika huyu Masi nikimwanika, haya ni wangapi wanajua Masi? Sasa venye anajiita Mercy Kibet, tutajuaje kama Mercy Kibet ni jina lake la ukweli kama venye mwenzangu amesema watu wanatumia pseudo accounts?
Babu, ni kweli watu wasio mashuhuri hawaanikani?
Wanaanikana, wanaanikana.
Watu wa kawaida huanikana? Haya, shikilia hapo hapo. Tupate mwingine upande. Unalo?
Okay, watu mashuhuri wanaanikana.
Sababu ni nini ya watu kuanikana?
Sababu ya watu kuanikana, kwanza acha tuanze na watu mashuhuri. Mtu mashuhuri,
We mwenyewe unakaa mtu mashuhuri.
asante sana. Okay,
Kwa hivyo hiyo hoja utaitoa vizuri. Twende kazi.
mtu mashuhuri atamwanika mwenzake kulingana, nikisikia kisa cha mheshimiwa hapo.
Naam.
Watu mashuhuri wanaanikana ili kuweza kuangusha huyo mwenzake, sijui kama unanielewa.
Nakuelewa kaka.
Amwangushe arudi chini, abaki yeye peke yake ndio yuko kule, ambaye ni mashuhuri, anatumia wenzake vile.
Mashuhuri.
Na si watu wale wa kawaida wanaanikana kujitengenezea umashuhuri, wakuwe mashuhuri.
Oh.
Ndio,
Mkata pembe.
Aha, kwa hivyo inakuwa ni kidato cha kupanda juu.
ndio, ndio.
Aha, tuchukue mwisho pale nyuma kabisa, kuna mzee wangu pale macho nne alikuwa ananyosha mkono pale. Tupate hisia za busara.
Mimi nafikiria kwa majina naitwa John Chizungu. Huku kuanikana kunafika mahali kunakuwa mpaka tujue level yake, uzuri wake ni gani na ubaya ni gani.
Kwa hivyo kuna uzuri.
Kuna uzuri.
Aha. Tuanze na uzuri, George.
Kwa mfano kile kisa cha Masai Mara University.
Ehe.
Yule mama alianikwa positively because ilikuwa inaenda kotini kwa yale mabaya aliyofanya.
Naam.
So kwa kisa kama cha mheshimiwa, kwa mfano mheshimiwa angekuwa anaitisha msaada, nipe msaada fulani ili nivuruge hii Embrace, ama nipe msaada fulani ili niuje upande wenu. Sasa hapo kuanikwa ingekuwa sawa hapo.
Hapo hatunge mlaumu yule mheshimiwa mwenzake.
Lakini kama ameitisha msaada kama dada, nisaidie kuendesha hii Embrace yetu hapa Kilifi, alafu mwanike, hapo ndo alikosea.
Hapo ndo kuna makosa.
Lakini kuna mahali pazuri pa kuanikana kama unaona kuna kisa kibaya kitatendeka. Kwa mfano uko kwa gari, kuna polisi hapa anataka kuchukua hongo, ukirekodi na ukianika hiyo hiyo haina ubaya.
Mwanike huyo. Haina wasiwasi. Kwa hivyo nia na madhumuni ndio inaleta utofauti. Safi sana. Kauli ya busara pale. Mheshimiwa, ilikubwaga vipi kisiasa? Ilifika wakati ukainuka? Manake sasa unajadiliwa pwani nzima.
Yes, nilijadiliwa na nilianguka.
Sidanganyi. One week nilikuwa siwezi kuongea na mtu. Nilijitafuta. Nilichukua huo muda nikaanza kujitafuta. Lakini nashukuru kwa sababu huo muda ndo nilijua marafiki zangu sasa. Kwa sababu kuna wale watu ambao walichukua simu wakanipigia wakaniambia, najua Juliet uko chini lakini na kuongelesha kama dada, tulia. Tulia tu. Kura ziko miaka 3 inayokuja. Saa hii we tulia tu.
Kwa hivyo nafikiri umeleta swala zuri pale.
Usijibu chochote.
Wewe ulichukua lengo na madhumuni ya kule kuanikwa ilikuwa nini? Maana umetaja mwaka 2022.
17. Mwaka 2017 nilisimama kiti cha women rep na of course I was in fact I won. Na hiyo nafikiri ndio I won by the way.
Nasikia wanasiasa wote husema hivyo.
Yeah, but mimi yangu everybody knows, mimi nilishinda. Lakini the same same person alinianika ndo alitumika wakati huo kunipokonya. So sasa alipoona muuliza, na hata mwenyewe huwa anaongea, anasema kabisa nilimpokonya, anajua.
Tutamtafuta tumuulize kama hayo madai ni ya ukweli. Kwa hivyo ulichukuliaje? Uliona huku kuanikwa kuna
Amejua sasa I rose again after 2017, huyu amesimama tena. I have to nimrudishe tena pale pale mapema kabla ifike hiyo 2022.
Aha.
So mimi nikaanza kuona nimetoka mbali. I remember one of my supporters alinipigia akaniambia, mama waendeleaje? Nikamwambia I think naacha siasa. Akaniambia naongea na mheshimiwa ama umepeana simu kwa mtu mwingine, sio yule tunajua.
Aha. Kwa hivyo inaweza shusha mtu kabisa, mtu ambaye alionekana kuwa jasiri.
Yes, because you are under pressure from your supporters. Vile tumesema hapa kwamba si wewe sasa peke yako tena, kuna watu sasa ambao wanakuambia jibu.
Aha.
Mimi najua kupigiwa, mheshimiwa jibu, jibu hata kama neno moja. Utanyamaza vipi? Angalia watu wamekesha, wameshinda, wamekesha, wameshinda, ni wewe. Ongea hata kama ni dakika moja, sisi supporters wako tunataka kusikia umesema nini. Sasa you are under pressure, hutaki kujibu, your supporters wanasema kama hutajibu basi inaonekana ni kweli.
Aha.
Sasa ni una balance. Unamjibu inbox, unamwambia we relax, hizi ni siasa. Sasa nilikuwa najimwambia tu ni siasa hizo, wai wacha. Ni siasa, lakini sasa kivyangu mimi nami huku ninaumia. Nilipunguza kilo 3 na wiki moja. One week 3 kg zilienda bila kujua.
Ulishauriwa pengine na wanasheria kwamba uchukue hatua za kisheria ukashtaki?
Hata niliketi tu baadaye nikasema I'm going to, nitatumia haya mawe, sitajijengea kaburi la kisiasa, nitajenga kwenda juu.
Mnara.
I just made a decision one day. Nikasema tu nitasimama. Hii nitatumia hii kusimama tena.
Hapo hapo, shikilia hapo hapo babu.
Bas.
Je, unaona kuna kuanikana kuzuri? Bwana George pale ametoa hoja moja kali sana. Kuna kuanikana kwema.
Lofty, wajua Waswahili husema kwamba ukweli mchungu, sio? Wakati ambapo unamwambia mwenzako ukweli dhahiri, unajua huyu bwana kafanya jambo fulani na nina ushahidi kwamba kafanya. Unapomwambia unamwambia namna gani? Kwa mfano nimpate huyu bwana kama ameiba, nimwambie wewe bwana kweli kaiba, lakini nimwambie bwana wewe sikiza, wewe mwizi, acha wizi. Mfano hivyo nimemwambia, kwa kweli nitamkasirisha, manake approach yangu ya kusema ukweli.
Babu, tunataka uweke kidogo, tunataka nikuelekeze.
Wacha nije
Nataka uweke muktadha wa kuanikana kule na kurekodi na afu si kule kukwambia tu pale mbele ya watu.
naja subiri siri.
Siri zile.
Sasa unajua kule kurekodiana na kuanikana. Kwa mfano nichukue kisa, kwa sababu nikataza, sitaki usitaki nikupe mfano, upendi mifano. Tuje, amesema mheshimiwa hapa hivi kwamba alinanika na alinipokonya kile kiti. La kwanza, mtu yoyote ambaye anakuanika mtandaoni kwa kusema mambo yako haraka haraka, mwanzo ameogopa. Kuna fear. Wakati wowote unauoga, there is panic. Kuna wasiwasi, kuna kule kutokuwa maarufu, kwa sababu anamuogopa, anasema ule si unajua tulikuwa naye katika ushindani na nikampokonya. Sasa hivi kama amekuja kuja hivi, basi inaonekana huyu bwana ataniandama. Kwa hivyo kwa sababu ya hofu ya vile asiinuke tena akanishinda, basi nianze kumpiga. Ndio sasa ile fear inampeleka kwenye mtandao, anakuanika kwenye mtandao kwa sababu anaogopa fear. Mimi Lofty nikupe mfano, mimi nimejifunza kupigana vita vya mkono. Mwalimu wangu alinifunza akaniambia, ukiingia kwenye ringi wewe usikuwe na wasiwasi, la kwanza. La pili, usiogope. Akaniambia utakapoogopa utachanganyikiwa, utalose hata ile umakini wako wa kucheza ule mchezo. Wakati wowote mtu anamdhania kwamba ni adui wake, akiwa ni mwoga na wasiwasi, atatangulia kumtupia maneno, ili katika kumtupia yale maneno amgandamize. Watu wengi wamefikiria kwamba mtandao ni mahala pa kutupa ule upuzi wote. Lakini mimi nafikiria mtandao ni mahala pa kuzungumza mambo ya kuweza kujenga jamii. Sasa watu wanapotupa mambo mtandaoni, ukipata mtu anatupa kukuhusu, yule mtu ana kitu cha kwanza anaogopa.
Na pili, anajaribu kuona kwamba upande wake ni mzuri sana kuliko upande ule wa kwako. Kwa hivyo anajaribu kuonyesha kwamba mimi si kama yule. Kwa hivyo anataka mimi mzuri mimi.
Mimi mzuri kuliko yule.
Kwa hivyo msimfuate yule. Hii ni defense justification, self justification. Unajihesabia haki kwa kumdhalilisha mwenzako.
Hapo hapo babu, shikilia. Evelyn, kuna kuanikana kwema?
Mimi naona kama hii ni kalamu. Okay. Kuna kuanikana nzuri ama kuanika. Unajua kuanikana kuna watu wawili wako involved.
Naam, na kuanika unanianika, mimi nakuanika pengine. Naam.
Oh, kama ni unatafuta kitu kama evidence, kuanika habari kama hiyo vile mwenzetu pale amesema juu ile university, kuna kuanika nzuri na kuanika ile inaonyesha we mwenyewe ni mtu mdogo. Yaani your social standing is small. Social standing yako iko ndogo. Lakini mtu wowote ule amehitimu na unajua wengi vijana wale wako umewaita keyboard nini?
Keyboard warriors.
Keyboard warriors.
Mabloggers wale.
Wako kwa kila kaunti. Na siasa, mtu anasema siasa ni chafu. Cha ukweli siasa ni chafu. Mimi naona hata kwa mtandao, niko kwa hiyo mtandao ya siasa ya nini, ile matamshi na wale watoto wale wanatoa ile matamshi, si watu wazima wazima. Unajua watu hawajaelewa, wenye wanatusi watu ni wale watu wako trained. Yaani akiamka asubuhi analipwa kutusi mtu. Kwa hivyo wale wenye wanatusiwa, mimi naweza waambia, yani wasichukulie umuhimu, hata wasipay attention. Tusi, maliza, fanya vile unafanya.
Naam.
Ukimaliza sawa.
Safi. Mheshimiwa, nimeona katika mtandao wako unazungumzia kuhusu kubuni sheria, kubuniwe sheria. Unaona ni sheria gani haswa ambayo inahitajika kuwa ili kuweza kukukinga wewe na watu wengine mikononi mwa waheshimiwa wenzenu ambao mnaanikana?
Course nilijaribu kutafuta mbinu za kisheria kwa sababu sasa mimi ni mwanasiasa. Suluhisho zangu zote lazima nizitafute kisiasa. Na kisiasa ni kisheria of course ama kikatiba. Nikafikiria nikasema, kwa nini tusipate Private Conversation Protection Bill ambayo itakuwa ni sheria ya kulinda mazungumzo ya baina ya watu wawili, kwa sababu mazungumzo haya hayaathiri wanasiasa peke yake. Kuna hata ndoa. Mimi ninaweza kuwa ninatembea na pengine kijana natembea, msichana natembea na mume wangu na aka record mume wangu, unaelewa? Then mazungumzo yale nikayapata kwa mtandao. Nikiyapata kwa mtandao, mimi kama mama ama kama mke, mimi yataniathiri kivyangu, yataathiri ndoa, watoto wangu pengine nao wataipata ile audio ikisambaa. So there is a way this thing inasumbua kwingi. Si wanasiasa peke yake, ndoa zinavunjika, hata biashara zinavunjika kwa sababu ya kwamba nikisikia kwamba business partner wangu amefanya hivi na nisikie maongezi yake, unajua bado inaathiri ule uhusiano wa kibiashara, hata uhusiano wa kikazi.
Kweli. Uhusiano na ile imani ile.
Kwa hivyo mazungumzo ya watu wawili yanaathiri ndoa, biashara, yanaathiri urafiki, yanaathiri mambo mengi, hata kuvunja hata makanisa.
Unaona hiyo sheria inafaa kuwaje, vipengee gani, adhabu gani? Kama pendekezo lako.
Kipengee cha kwanza mimi kabisa, kama vile dadangu amesema, ni kwamba kama ni mambo mimi vile ambayo katika ile bill, by the way nimeianza kupitia usaidizi wa mawakili, nimeanza ku come up with that bill. Nataka kama ni mazungumzo ya watu wawili na unataka uyaanike, kwanza you get consent from me kwamba haya mazungumzo tumeyaongea, kama vile nyinyi wanahabari husema kwamba nimekuweka hewani, so unajua there is a way ninajua uko hewani.
Ama kwamba tunazungumza lakini uko hewani.
Kwa hivyo ninajua vile ninakuengage tukiwa hewani na ninajua tukiwa tuko mimi na wewe.
Kweli.
Kwa hiyo nataka hiyo sheria iwe ni kwamba kama ninajua utanianika, uniambie, nijue na nikupatie consent. Na kama ni mambo ya threats ama mambo ya corruption, that audio should be shared in the court of law.
Si mitandaoni.
Kama evidence. Yani iwe
Hata ile ya polisi ambayo anaizungumzia, usipatie watu, ipeleke kotini.
kwa sababu watoto wanaathirika nyumbani.
Ako na familia yule polisi yule.
Ako na familia. Yes, ako na familia. Ako na familia, so nampatia tayari, anawekwa katika public judgment. Akirudi nyumbani watoto wako demoralized. Unajua kuna watoto wengine hushindwa hata kufanya homework.
Kweli.
Because ameangalia babake kwa TV ametukanwa kwa sababu ya wizi. Tayari anaanza kufikiria, kwa hivyo kumbe dadi akitoka kumbe ni mwizi. Unaelewa?
Kweli.
So such kind of a conversation, mtu akapate ruhusa ya mahakama kwamba niko na ushahidi na ushahidi huo nitauleta na ukuwe admissible.
katika mahakama na uruhusiwe kwamba unaweza kutumika kama ushahidi na utumike kule kotini, ili the judge atasema kwamba huu ushahidi beyond reasonable doubt, hii ni ushahidi wa kutosha.
Basi mheshimiwa, hizi WhatsApp sasa zitaanza kuboo hizi, maanake hivyo ndo vitu vinafanya WhatsApp zinapendeza kweli kweli. Unaforwardiwa pale, askari ndo yule ana manoti ameweka kwenye soksi huku na kadhalika.
In fact, Lofty, I'm putting it in a way that hata kuforward something ambayo huna hakika, wewe kwako pia iwe hatia.
Itakuwa hatia. Umepewa, baki nayo, aliyekutumia shikwe peke yake.
Umeiona pale
Lakini unajua kwa nini haitapita? Si wabunge tu ndio watapitisha, na wabunge ndio wako na hiyo mchezo. Sasa mahali pale itakufrustrate.
Evelyn.
Sitaki kuwa prophet of doom. Lakini mahali pale itakufrustrate ni ikiingia bungeni, wabunge ndio wanafaa kupitisha. Na wabunge ndio wenyewe ndio wako na keyboard warriors.
Wanaanikana.
Sasa unajua hawezi pitisha hiyo kwa sababu watatengeneza kura zao aje, sababu lazima nikuvunje ndio mimi nipigiwe.
Propaganda ile.
Ya propaganda itakuwa ngumu.
Lofty,
Unaona mswada wake mheshimiwa utapita ama utaanguka kama anavyotabiri Evelyn.
nauliza, ona pengine mheshimiwa anasema kitu, mimi ningeuliza mheshimiwa, kulingana na wewe, ile ilikuwa ni character assassination, ilikuwa ni libel ama ilikuwa namna gani?
Anasema kweli.
Kwa sababu kama ilikuwa ni libel, nafikiri kuna sheria kwamba naweza nikakwenda kotini nikakushtaki kwa sababu ya libel, character assassination, umeassassinate my character. Sasa sijui kwa nini uje na protective act ya mambo ambayo watu wamezungumza wakati ambapo sheria inaturuhusu kushtaki mtu kwa character assassination.
Kwa nini hujashtaki? Ndo swali lake moja kwa moja.
Manake mimi kwa mfano chukua kama vile ambavyo Mike Sonko alimfanya Passaris. Mimi kwangu niliona nikaona ni kama huyu anahujumu na kuharibu, kudhalilisha jina la huyu.
Jina la huyu mama, yes.
Na kuna sheria inaturuhusu kwenda mahakamani. Mbona tusiende? Mbona wanasiasa wanaona ni kama mchezo wao?
Kibinafsi.
Ama mheshimiwa labda ameamua asiwe
Kibinafsi.
Upeleke hiyo kesi.
mbinafsi, asaidie mpaka kizazi kijacho pengine.
Lakini sasa nafikiri Lofty, kama mheshimiwa angeenda kotini pale pale, kama na vile ambavyo watu watoto wanaona mtu anatukanwa, anadhalilishwa na kuwa na stress, nafikiri pia tungejifunza kwamba okay, kumbe akasema hivi mtu anahukumiwa. Tuone na sisi kwamba yule aliyetukanwa alienda mahakamani.
Naam. Hebu mjibu babu mheshimiwa.
Amekuja kweli na ajenda mzuri, lakini
Kabla ajibu ndio uunganishe pamoja. Kwa hiyo bili yako hiyo yenye unataka kusaidiwa ingie bungeni jadiliwe, nilikuwa nakuuliza hivi sasa, kuna vile hata vile siku hizi media ni vile wamepungua kidogo, juu wamepunguza. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa na expose watu wa alcohol blow, na hiyo ndio jambo lingine la aibu sana. Unaona, labda babako labda amelewa pale, ameshikwa, kuna mwanamke mwingine mwenye si mama yako.
Kwa nini ameendesha gari akiwa mlevi?
Aibu. Sasa mbona nao kama nimeendesha nikiwa mlevi, basi nipeleke kwa cell tuongee kotini, nipeleke. Nini unajulisha bibi yangu? Nini unajulisha mtoto wangu? Kwa nini huwezi acha ni deal na maisha yangu? Kama ni pombe ni deal mimi na pombe yangu. Usiingize pombe yangu kwa ndoa yangu, kwa watoto wangu.
Kwa hivyo unataka aongeze hicho kipengee ama unataka afanyeje?
Ndio namuuliza hii yake bill iko na boundaries gani?
Anauliza kama boundaries.
Iko wazi sababu unajua huku Kenya sisi tuna explore vitu.
Oh. Aha, naam.
Explore.
Now,
Mheshimiwa, wajibu wote kwa pamoja tukimalizia.
Iko na boundaries.
I think kwangu mimi, kwa sababu kuna mmoja alisema kwamba ningekuwa mwimbaji ningeimba.
Aha.
Out of my experience.
Ungetunga ule wimbo ule.
Ningetunga wimbo ama ningekuwa mhubiri ningehubiri.
Na upone.
Lakini sasa mimi kwa kuwa ni mwanasiasa, mimi yangu itakuwa na boundaries. Yangu I'm dealing digitally. As in the digital communication.
The digital platform.
Communication between two people.
Audio.
Audio, videos.
Whichever, but that privacy. Kule kulinda ule private, unaitwa privacy, usiri Kiswahili.
Usiri ule.
Usiri.
Ama undani wa watu wawili.
Yes, ule usiri. Hapo ndo nataka watu walindwe. Ili kwamba nikiwa ni jambo ni mimi na wewe, ni mimi na wewe.
Aha.
Na yaishie hapa. Na kama kuna anything ambayo inahitaji kukua exposed kwa sababu ya either kisababu za kiusalama ama kisababu ambazo za pengine corruption, mahakama ipeane hiyo go ahead.
Mahakamani. Kauli yako ya mwisho tukimalizia?
Kauli yangu ya mwisho ni kwamba nafikiri we have come of age. Dadangu amesema vizuri sana na I think amenigusa leo vizuri sana
Kuliko siku nyingine ile.
Asante.
Amenigusa vizuri sana kwamba ukiona mtu anakufanya hivyo ndani yake yeye mwenyewe ni mtu mdogo sana.
Ametindikiwa.
Sasa anakuvuta chini. Lazima kuna mbinu ya kuona huyu, wacha nimvute chini ili mimi Nipande juu. Kwa hivyo nafikiri mimi hiyo ni somehow sikuipata wakati huo, but niliona tu kwamba hapa kuna mtu anajaribu kucheza na mimi animalize, na mimi nikakataa. So I made a decision. Kwa hivyo naweza kuambia watazamaji kwamba kila kitu ni kumake a decision. You decide nitaendelea ama ni succumb. Because mimi I had two choices, either to succumb ama to rise up, but I chose the latter.
Na mwelekezi wangu, sijui kama una dakika ya watu wawili huko, tuchukue semi za mwisho ama muda umeni banako. Naam, asante sana. Swali letu tumeuliza mitandaoni, je, ni sababu gani humfanya rafiki kuanika rafiki mwenzake, kuchukua video, kunasa sauti, kuchukua zile zinaitwa screenshot kimombo pale kwenye WhatsApp na kuzisambaza kwingineko? Sheria zimezungumziwa, zina mianya. Watu wawili wa mwisho hapa, pengine wale ambao wanaweza kumalizia, tunahisi namna gani?
Naam, asante. Kwa majina ni Kapcheri Doti. Ukipata wale watu wananikana wako na nia moja ya kuexpose mtu, nia ya pili ni kumdhalilisha ili alose ile self esteem.
Ushawahi kuanikwa wewe?
Sijawahi.
Ehe.
Na ninaomba Mungu isiwahi nifanyikie, sababu ni kitu yenye si ya kufurahia na si kitu yenye unaweza wishi kufanyikia. Mheshimiwa, pole sana, labda yako ilikuja a blessing in disguise, ikakupatia nguvu, mwenye alikuanika alikuwa nadhani anakuangusha, actually it turned out to be your stepping stone. Naam.
Naam, nafikiri pahali pazuri pale pa kumalizia. Nasema shukran sana Babu Akasiaka kwa kuweza kuchangia pamoja na Evelyn Ogendo, washauri hawa mwanasaikolojia Evelyn, rudi usome Kenya, pamoja na Juliet Riziki, mheshimiwa Kilifi County pale wanakuita hivyo wenyewe kule mheshimiwa.
Kachachawa.
Kachachawa yamaanisha nini?
Pilipili ile kuwasha kabisa. Ile ndogo basi inawasha kabisa.
Zile pilipili ndogo zile.
In fact hata ukisema Juliet utakuuliza yule mheshimiwa Kachachawa.
Aha.
I'm known to be the bitter pepper.
Aha.
Ulimlisha yule.
Haya, tutamaliza hapo hapo kwa kachachawa, hiyo pilipili hiyo, kama huijui tembea na Wahindi.
Kachachawa.
Naitwa Lofty Matambo, jameni, asanteni sana kwa kuweza kutazama Kimasomaso siku ya leo, washiriki wangu pamoja na wote waliofanikisha. Wapi makofi yenu jameni kwa kuweza kufika? Aya, tuache kuanikana, wapige picha wangu, fundi mitambo, wanasa sauti pamoja na mtayarishi wangu Evelyn Mungaya, asante sana kutoka Southfield Mall. Shukrani za dhati twatoa kwa ukumbi huu kutoka hapa jumba la kibiashara la Southfield Mall, barabara hii ya zama ya angatua ya Jomo Kenyatta Embakasi. Naitwa Lofty Matambo na kuacha na viji mambo siku ya leo, makimbwanga cha wiki, lakini endelea kutazama KTN News maana habari zinakujia katika muda usio mrefu. Asante.